Naitwa David Mrema.
Sawa.
Mimi bado ni mgeni hapa, nilikuja hapa kama mwezi mmoja uliopita.
Ndio.
Kuna wakati baba ulisema kwamba ungependa kuona watu wenye shida mbalimbali face to face.
Face to face.
Na mimi nilikuwa niko sifai, nilikuwa nina shida ya figo zilifail, nilikuwa nafanya dialysis. Moyo ulikuwa mbovu na pressure nyingi na mambo mengi ya kwenye mwili.
Ndio.
Nilikuwa nasikia kama kufa kufa tu. Dada mmoja ambaye anasali hapa akaniambia twende kwa evangelist, yeye ana uwezo wa kukuponya kwa sababu hii ni shida ambayo Mungu anaweza kaiponya, hawezi kushindwa. Kwa hiyo nikaja hapa nikakuona mtumishi wa Mungu, ukaniuliza maswali machache na mimi nikajibu na ukanifungua. Tangu siku hiyo
Nilipokuombea ukasikia nini? Ukaanguka?
Nilianguka nikadondoka kama mara mbili. Ukaniambia Bwana ameshakuhurumia, amekusamehe kila kitu, nenda wewe ni mzima.
Sio, mshangilie Yesu, mpigie Yesu Kristo makofi.
Amen. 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 Amen.
Can you clap your hands for our Lord Jesus Christ?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yaani mimi nilikuja hapa kama nilikuwa nakufa, lakini nimetoka kule kwenye chumba cha ulichoniombea nikiwa mzima, naingia kwenye gari
Ndio.
Amen.
naendesha mwenyewe.
Amen.
Sio, mpigie Yesu Kristo makofi.
Amen.
Can you clap your hands for Jesus Christ?
Amen.
Baada ya kutoka kwenye kile chumba ukajisikia mzima.
Nilijisikia mzima, nikaenda nikatoa ushuhuda karibu sehemu nzima ninayokaa pale, nikawaambia leo nimekutana na kitu cha ajabu sijawahi kuona.
Amen.
Nikawaambia, na tangu siku hiyo nilikuwa nina madawa, yani hata leo ningeweza kupata neema ningezileta, nimesahau. Na dawa nyingi tu za pressure, za moyo, za figo, maboksi la maboksi karibu kabati ijae. Niliacha kule. Juzi nilivyokuwa nimekaa hapa Jumapili ukaniita, sijui ulinionaje, nikaja hapa ukasema kwamba Mungu amekuambia kwamba mimi nimeshapona, mimi ni mzima.
Amen. Amen.
Jesus.
Amen.
Baba nilifurahi nikapata nguvu mpya, na kweli tangu siku hiyo hata ule wasiwasi wa kusema ngoja ninywe kidonge cha pressure, labda pressure inaweza kanizidia nikiwa kwenye kazi, sijafanya tena, nimeacha.
Amen.
Na umekuwa mzima kabisa na Yesu
Na nimekuwa mzima, ndio maana nimekuja hapa kushuhudia haya matendo makubwa Mungu aliyonitendea.
Sasa tulipokuombea ukaanguka, ulisikia ni mwili wako umekweje?
Nilikuwa mwepesi, nikaangalia kifua kilikuwa kinauma, yani kinauma kwa ndani alafu kizito, siwezi kupumua. Lakini pale pale nikawa napumua vizuri, huku kwenye nyonga, huku miguu kama vile inatembelea hewani. Lakini nilivyoondoka nina nguvu za mwili kabisa, nikatoka.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi yako.
Amen. Amen. Amen.
Na nikakupa maelekezo usimwache Yesu
Ukanielekeza kwamba nisimwache Yesu kamwe tena.
tena, kwa sababu ulimwacha.
Nilimwacha, ni kweli.
Ulikuwa unamtumikia, ulikuwa umeokoka, ukakula zako kona.
Nilikuwa namtumikia alafu ndio mchungaji, ndio mtumishi.
Sawa.
Kwa hiyo nimekuja kumshukuru Mungu. Alafu muujiza wa pili, katika wiki moja mbili hizi tulikuwa tunajifunza habari za nguvu za kupata utajiri. Tulikuwa tunajifunza na mimi nina kampuni ya ujenzi. Sasa nimekuwa natuma maombi ya tenda huku na huko sipati, lakini jana nimepigiwa simu ni kwamba nimeshinda tenda ambayo ni ya thamani kubwa, sijawahi kufanya tangu
Shangilia Yesu.
Amen.
Kwa kadri unavyoshangilia na Bwana akukumbuke.
Amen.
Bwana akukumbuke. Bwana akukumbuke.
Amen.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amina.
So unasema ulikuwa unatafuta tenda zinakataa.
kabisa. Kwa miaka 18 napata tenda ndogo ndogo tu, lakini hii nimepata zaidi ya mara 10 ya tenda ambazo nilichukuaga huko.
18. My God.
Amen.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako.
Amen.
Kwa hiyo uliposikiliza ile somo la mpenyo wa kiuchumi limekusaidia.
Limenisaidia sana, nikaenda na imani hiyo, na nikawa kila nikija natoa sadaka yangu namkumbusha Mungu kwamba Baba, kuna kazi nimeomba. Kwa hiyo Mungu, nashukuru sana Mungu ambaye ameniunganisha na madhabahu hii hapa ya mtumishi Evangelist Joshua, na mimi nitaendelea kuwa mwaminifu mahali hapa.
Jesus.
Naomba mnitunze kiroho.
Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi yako.
Amen.
Si unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi.
Amen. Amen.
Mungu akulinde sana na Mungu akupe amani katika uzee wako katika jina la Yesu Kristo.
May God protect you. And may God give you peace in your old in the name of Jesus.
Akuepushe na kila hatari za uzee, akakurejeshia miaka iliyoliwa na parare na nzige na tunutu na madumadu.
He should set away for all dangers of the ages. Who restore the age that's been eaten.
Acha Mungu wa Yakobo akukumbuke katika jina la Yesu Kristo.
Let the God of Jacob remind in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Asante sana.